Nyasi ni kidogo tu.
The 39-acre Makuyu land dispute has erupted in Murang'a County after residents filed complaints claiming they are facing eviction threats. The blame is now being placed on Lands Cabinet Secretary Alice Wahome, with allegations that her ministry has been pushing ahead with the development plans without involving residents. Residents say they have lived and prospered for decades, now vowing to submit a formal petition to the National Assembly to oppose the eviction plans.
Naye kubwa sana ni vile watu wamejenga manyumba, lakini tuseme mtu sio maendeleo. Kama ni shule inajengwa, hiyo ni sawa, na ikijengwa mheshimiwa akuwe amejua ati kuna shule inajengwa.
Anatuma watu kuja kunyakua mashamba yetu na hajatupea notice. Anasema tusitoe waru, tusitoe maharagwe hii shamba. Tumeshangaa sana. Hiyo miaka nimezaliwa hapa kama 68 ni miaka nyingi sana, nikiwa mzee hapa, mwenye kijiji hapa.
Sisi tutaandika petition na tupeleke National Assembly kusema ya kwamba sisi hatukuhusishwa kuhusiana na vile shamba yetu inataka kufanywa, kwa sababu sisi ndio wenye hapa. Iwe ni serikali kuu, iwe ni serikali ya ugatuzi, iwe ni chief, iwe ni DCC, iwe ni mheshimiwa, kila mwananchi wa kawaida matakwa, mafikirio na matarajio yake ni gani.
Hao watu wanalima huku wanauliza wanaenda wapi? Hao watu wamejenga hapa wanauliza maboma zao zitaenda wapi? Tuanzie na public participation, hiyo ni sheria.
Second commercial break right here on News Desk. When we come back, Kevin Nyakundi will be bringing you business news.